Mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za Mwana-Kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambao ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa alichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na elfu mara elfu, wakisema kwa sauti kuu, astahili Mwana-Kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na heshima na nguvu na heshima na utukufu na baraka, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake. Nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye Mwana-Kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema, Amina. Na wale wazee wakaanguka wakasujudu.
Piga vigelegele kwa Yesu. Usilale. Maana tahadhari weka hapa. Ili ushinde vita ulimwengu wa roho, chunguza ndoto zako unazoziota. Inaashiria uzuri ama inaashiria ubaya? Umeelewa? Tusomee hiyo hapo Ayubu. Tusomee Ayubu hiyo. Tusomee Ayubu 10 na Ayubu 33:14 hadi 15. Ayubu 33:14 hadi 15.
Imeandikwa, kwa kuwa Mungu hunena mara moja,
Kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam hata mara ya pili.
naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani.
Unaona? Kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajali. Katika ndoto usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika ndoto, katika ndoto vitandani usiku. Unaona? Usiku unapolala unaota ndoto, maana Mungu anakupa taarifa. Mungu anakutaarifu juu ya matukio yako ya mbele, mazuri au mabaya. Sasa unapoamka unachunguza ndoto inaashiria uzuri ama inaashiria ubaya. Unaona? Umeona? Kama inaashiria uzuri, kwa mfano uzuri, kwa mfano umeota ndoto umeokota hela, hiyo mbaya nzuri? Umeokota hela, mbaya nzuri? Au umejenga nyumba nzuri safi ya kisasa fresh, nzuri mbaya? Umeota ndoto umepewa gari, nzuri mbaya? Umechumbiwa, nzuri mbaya? Unaita, unamshukuru Mungu, asante kwa huu muujiza, naomba muujiza utokee. Unaita. Amina. Unaota ndoto umeona gari, umezikwa. Unaota ndoto wachawi wanakufukuza, hiyo mbaya, sambaratisha. Unaota ndoto unaanguka kwenye gereza, hiyo mbaya, sambaratisha. Unaota ndoto unaibiwa, wewe ni mdada una kikoba chako hapa unatembea, unashangaa mtu anakutokea, wamebeba kikoba chako. Kwenye ndoto mnavutana, kukuru kukuru kukuru, wakanyofoa, unaanza kulia, jamani, koba langu na simu yangu, alafu naamka, alafu naomba nipeni chai ninywe, alafu unakuwa jinga wale wanasubiri siku kupata mshahara, kwenye mkoba wako kuna simu yako, anabeba na mshahara kila kitu. Umeelewa? Ikiashiria ubaya unafanyaje? Unasambaratisha.
Kuikataa. Nzuri, unamshukuru Bwana na unaita ili itimie. Ya pili, nena kwa lugha. Nena kwa lugha angalau saa moja. Kama na lugha uwezi, basi kaa kwenye maombi hata saa nzima. Sasa naomba nini saa nzima? Saa nzima unaweza ukaimba wimbo mzuri wa kumwabudu Bwana, wa kumsifu Bwana. Umetulia tu peke yako ndani. Kumbe kuna kitu umekiona rohoni kinakuumiza moyo sana. Sasa unawaza kabisa jana, yaani hii kabisa nife mimi kweli? Sitaki kufa mimi, sitaki kufa mimi, sitaki kufa, nifanyeje? Amesema mchungaji neno kwa lugha, mbona lugha yenyewe mbona haipo? Nikaenda kwa lugha natokana na matusi, nifanyeje? Kaa kwenye magoti. Ingia chumbani kwako, funga mlango wako, tafuta wimbo mzuri. Wimbo mzuri wa kuabudu. Anza kuabudu, anza kuabudu, abudu, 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 abudu. Unapoabudu kuna mtafakari Mungu, Roho Mtakatifu mwaminifu sana. Utapata nguvu za ajabu. Utashangaa mle ndani hata kuomba hujui. Utaanza kuomba ndani mpaka vitaeleweka tu. Vitaeleweka tu. Kwa sababu sema aliyekuonyesha kwenye ulimwengu wa roho anataka aone utayari wako. Anataka uone utayari wako. Unapokaa mahali umetulia sasa, ili Mungu akusaidie yale mabaya yasikupate. Mungu mwenyewe anahusika pale 100% anahusika pale. Wewe tulia pale, abudu zama, abudu zama, abudu zama, abudu zama. Hata kama hujui kwamba unasema tu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa mabaya kwa jina la Yesu. Inatosha sana hiyo. Nakataa mabaya kwa jina la Yesu, nakataa mabaya. Kwa nini? Zaburi 91 mstari wa 10, mabaya hata kupata wewe. Mabaya wewe hata saa nzima uko pale, nakataa mabaya, nakataa mabaya. Sasa ambao ni lugha sasa ndio wanashangaa rahisi. Wanaabudu na zama wanakushangaa rahisi. Wanahama ulimwengu wanaingia ulimwengu mwingine. Wanashangaa rahisi. Ulimwengu wa roho yale mabaya yanabatilika. Unakuwa salama kabisa kwa jina la Yesu. Usidharau mambo ya Mungu. Unaona jambo baya rohoni, alafu unasema tu hii kawaida tu. Kawaida, kawaida tu. Kawaida tu sio kawaida. Kwa sababu tunaona hivi sababu tunafungana na kuomba. Kwa tunapasua anga. Umeelewa? Kwa mfano ile wiki zilizopita zile nikaona rohoni kimsingi kanisa hili kiroho liko juu sana. Kanisa ni kiroho tuko juu sana. Huwa mimi nikiingia rohoni naona tuko juu sana. Yaani tuko mbinguni. Yaani tuko duniani huwa naona tuko mbinguni. Yaani kanisa tuko juu mbinguni, tuko na malaika, tuko tuna enjoy, tu yani utukufu mtupu yani. Tu. Kiroho yani. Amina. Sasa kilopita nikaona kanisa linaporomoshwa. Nikaona linaporomoshwa. Kiroho mimi nahangaika, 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 nahangaika. Nakataa. Kwa nini kanisa kwa nini kanisa liporomoka? Kwa nini liporomoka? Kanisa liporomoka nini? Amen. Kuja kwa make rohoni, kuna watu nikaona rohoni wamekaa wanataka kanisa. Sasa ni watambua ni mwanaume. Piga, fyeka, kata vichwa, kanyaga. Unaona hiyo? Ndio maana ukiwa rohoni utajua. Ndio maana nasema watu wanasema leo Pastor John ataishi hapa. Mimi siishi hapa. Mimi ni mega church. Mimi siishi hapa. Mimi ni mega church. Kwa sababu najua nilikotoka, najua niliko, najua nilikoelekea. Na nguvu tunazo, na upako tunao, na maarifa tunayo, na Yesu yupo, na malaika wapo. Maana kuna watu wana akili mbovu kweli. Kuna watu wana akili mbovu kweli. Wamekaa pale huko, wameshashiba tayari ugali wao. Wataishia tu pale. Wataishia pale wale. Umetoka wewe hapa. Umetoka wewe. Ona mzigo utupeleka. Unajua tukotoka sasa, unajua tukotoka, najua tukotoka. Usicheze mtu ambaye hujui alikotoka. Hujui. Mwambie mwenzako sasa, mwambie unajua mimi wewe. Unajua mimi wewe. Amen. Kuna watu wengi sana hawatujui. Wako wazao sisi tuko rohoni. Tuko rohoni. Na ndio mafanikio haya baba yetu askofu Kaichimba ndio unakuta anapasua yuko namna hii. Yuko namna hii.
Huwa anacheza na rohoni. Anaangalia upepo rohoni unaendaje. Akiona upepo rohoni umekaa ovyo ovyo, anaweza kufunga kanisa zima. Akiona umechafuka rohoni, anaweza kufunga kanisa zima. Tangazo, tangazo. Ufufuo uzima wote mfungo mfululizo na maombi ya kutosha. Nini? Rohoni kumechafuka. Rohoni kumechafuka. Usicheze na mtu ambaye anatembea ulimwengu wa roho. Mwalimu sasa umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo hata wewe katika maisha yako uwe hivyo. Na Mungu anataka tuwe hivyo. Jua rohoni. Uko salama rohoni au kuna vita rohoni? Unapoona kumekaa shaka usikubali, fanya vita. Kaa sawa. Ndio kama hivi, nenda kwa muda kutosha, timiza ndoto zako. Amina. Ishi maisha matakatifu. Ishi maisha? Ishi maisha matakatifu yakiambatana na mifungo. Ishi maisha matakatifu yanaambatana na mifungo. Inayofuata, waheshimu wazazi wako wa kiroho na kimwili. Waheshimu wazazi wako wa kiroho na kimwili. Waheshimu wazazi wako wa kiroho na kimwili. Waheshimu. Hizo ndio njia za kushinda rohoni. Za kushinda rohoni. Amina. Na ya mwisho, wapende watu wote bila kuchagua wa kuwapenda. Wapende watu wote bila kuchagua wa kuwapenda. Kwamba huyu awe rafiki yangu, huyu simtaki kwa sababu mweusi sana. Huyu rafiki yangu kwa sababu mweupe. Huyu mfupi sana ambinjo huyu, namtaka huyu. Hapana. Penda watu wote. Penda Mungu yuko namna hiyo. Mungu hachagui. Mungu wote ni watu wake. Kama Mungu akichagua basi hata mvua angechagua kuonyeshea na vile asingekuonyeshea. Amen, amen. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Hebu sema Baba, kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa. Kuanzia sasa nasimama kinyume na wale wote waliojipanga kinyume na mimi ulimwengu wa roho, na wafyeka kwa upanga wa Bwana. Yeyote aliye kinyume na maisha yangu na familia yangu na biashara yangu na huduma yangu na afya yangu, na mfyeka kwa upanga wa Bwana. Yeyote aliyepiga vita maisha yangu, na mfyeka kwa upanga wa Bwana katika jina la Yesu. Nakataa mabaya yote yaliyopangwa juu yangu. Nakataa mabaya yote yaliyopangwa juu ya familia, juu ya biashara, juu ya afya. Nakataa mabaya yote yaliyopangwa juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mabaya hayatanipata wala tauni haitakaribia hemani mwangu. Kuanzia leo ninakataa mabaya yote juu yangu kwa jina la Yesu. Nasambaratisha, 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 nasambaratisha ndoto mbaya ulimwengu wa roho. Nasambaratisha ndoto mbaya ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Navunja, napiga, nabomoa ndoto mbaya ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Naingia rohoni, nawapiga wale wote wanaofanya vita juu ya maisha yangu. Naingia rohoni, nawapiga, nawapiga wachawi wote, waganga kienyeji, nawapiga ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nawaapisha kwa damu ya Yesu. Achia maisha yangu, achia biashara, achia afya yangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nawapiga, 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 nawaponda, nawaponda, nawaponda kwa jina la Yesu. Imeandikwa, je, neno langu Vipande vipande. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Na kamata nyundo kwa namna ya roho, napiga, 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 napanda, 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 napanda. Vita yoyote ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, vita yoyote ulimwengu wa roho iliyojipanga rohoni kwa ajili yangu, napiga na washambulia wale wote, wale wote waliojipanga ulimwengu wa roho kuletea vita, kuletea magonjwa, kuletea balaa, kuletea mikosi, kuletea mauti, kuletea ajali, ulimwengu wa roho na wafuata ulimwengu wa roho, na wapiga leo, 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 na washambulia, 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 na washambulia. Anza kuwashambulia hapo kwa umekaa, anza kuwashambulia, anza kuwashambulia, anza kuwapiga, anza kuwatandika, anza kuwashambulia waliofanya vita ya kiroho juu ya